Nani kairoga hii nchi aje tusaidie? Mungu shuka uje utusaidie, CCM wamefikia mwisho. Mungu shuka utusaidie, CCM wamekuwa vipofu. Mungu shuka, CCM hawajui walifanyalo. Hatuwezi kukubali watu wawe maskini. Ndugu zangu, sio madini peke yake. Mungu ametupa gesi. Mungu ametupa, lakini gesi bado inatoka nje ya nchi. Nani ameturoga? Alafu gesi yetu ipo, tunauziwa bei mbaya. ADC tukiingia madarakani, mtungi wa gesi wa kilo 25 tutauza shilingi 3,000. Kwa sababu gesi tunayo, ni watu tu wanakosa fikra. Leo wakina mama hapa wengi ni wajasiriamali, uongo kweli? Hili ni soko, jioni ndio wanakwenda kuemea, si ndio hivyo? Nataka niwaambie ndugu wananchi na mnaonitazama, Watanzania hawa umasikini wanalazimishwa, lakini sio umasikini. Kwa rasilimali hizi tulizo nazo hapa, kila mtu angekuwa anapokea mshahara wa milioni 1 kwa mwezi tukishukua sisi hii nchi. Na sio kwamba natania, vitu unavyowaeleza ni mali Mungu aliyotupa. Gesi leo ipo, lakini wanatoa nje. Kuchimba wameshindwa, kuifanyia kila kitu wameshindwa. Umeme unakatika katika, watu mna gesi. Lile bwawa pale limeisha, si ndio hivyo? Changamoto ya umeme imeisha. Changamoto ya umeme imeisha. Hawa watu wamerogwa. Hawa watu, na kama sio kurogwa basi Mwenyezi Mungu ashuke wafungue akili waone.
Chagua ADC, sisi tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Haiwezekani nchi hii kwa yote iongozwe na chama kimoja wakati kuna ni nchi ya vyama vingi. Kwa hivyo mkiichagua ADC, nchi hii inakwenda kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi nashangaa sana viongozi wenzetu walioko madarakani. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais akishachaguliwa anayo uwezo wa kuteua wabunge 10. Sasa Mheshimiwa Rais, unashindwaje kuchagua kwenye wabunge 10 angalau wabunge wawili au watatu kutoka upande wa upinzani? Unachagua CCM watupu. Alafu kazi yao wakishafika kule bungeni, kazi yao kupongezana tu na kupiga kofi wao kwa wao. Kwa hivyo tunawaomba mtuchague sisi, mkituchagua tutaleta mabadiliko ya kweli. Hatuwezi kupewa nafasi 10 za urais za kuchagua wabunge tukajichagua sie wenzetu peke yetu ADC. Tutachagua na wenzetu wa vyama vingine wakiwamo pamoja na wao CCM.
Uunganishaji wa umeme itakuwa ni bure nchi nzima. Hivi sasa asilimia 36 ya Watanzania ndio wenye wanaotumia umeme. Hii inatokana na kwamba ukiwa mjini wenzetu TANESCO wanachaji hadi shilingi 600,000. Sasa hii itakuwa imefikia mwisho. Na hata vijijini ile 27,000 mnaambiwa hamtalipa. Tunataka asilimia 100 ya Watanzania wapate nishati ya umeme. Lakini hata maji ni huduma bure. Kama mwenyekiti alivyoelezea kwamba kumuona daktari nchini Tanzania ni shilingi 5,000. Lakini daktari yule kazi atakayofanya, kwanza kuna biashara wanafanya kuuza madaftari. Ukifika hospitali utakuta pale pale hospitali panauzwa daftari. Tayari ni panafanyika biashara pale. Hii tunaenda kukomesha. Lakini daktari huyo atakachofanya ni kuandikia dawa, kwa sababu pale mahospitalini hakuna madawa, ili uende kwenye maduka ya dawa. Sasa hii huduma hizi zitakuwa ni bure, kwa sababu baba wa taifa alisema tuna maadui watatu: maradhi, ujinga na umaskini. Tukitoa elimu bora, ina maana adui wa kwanza tutakuwa tumemtokomeza. Lakini adui maradhi tutakuwa tumemtokomeza, kwa sababu afya ya mwananchi wetu ndio kipaumbele chetu, ili aweze kufanya shughuli zake za kawaida za kuendesha familia pamoja na kukuza uchumi wa taifa.